KASACO TV, we make it happen.
Ladies and gentlemen, tuna mgeni.
Kwanza KASACO tunapendaga sana, yaani dira yetu ni kuwa na watu sahihi kwa wakati sahihi. Tuna mgeni bana.
Speaking of mgeni, kwanza ni mpole, mkarimu, mtu ambaye anajituma kupita maelezo, mtu ambaye anatamani kufanya vitu vikubwa, mtu ambaye anatamani jamii imuone, imsikilize, impe nafasi, aioneshe nini alichonacho ndani yake. Mgeni wetu bana ni mtu ambaye tukimchukulia kawaida tutashindwa kuelewa nini alichonacho.
Kijana mmoja, mama mmoja, dada mmoja, kaka mmoja, sijui, lakini ni mtu ambaye haridhiki, ana kiu ya mafanikio. Akiungana na hivi vichwa vilivyopo hapa na kuahidi, tutapiga hatua mbele.
Lakini tukimpa nafasi akafanya, tukapea attention kwake, tumsikilize ana nini, I promise you hutojuta kumsikiliza.
Tumpe muda, tuseme tumpe muda, tumpe nafasi kwa utulivu. Unajua ukimsikiliza mtu kwa utulivu ndo utagundua kwamba yes, kumbe kulikuwa na kila dalili ya hawa watu kumsubiri huyu mtu kwa hamu. Sisi wenyewe tunamsubiri. Umeona tunapush vitu vyote kule, anakuja, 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 anakuja. Tuna mgeni anakuja.
Mimi nakuomba tu endelea kufuatilia KASACO TV. Mgeni anakuja.
Kuifanya hii familia iendelee kubaki familia bora kama watu wake wote walivyo bora. Tutashukuru sana kwa kile ambacho tumekuomba kama utakwenda kukifanya, kumpa muda kama vile ambavyo mmekuwa mkitupa sisi muda, kututazama, kutusikiliza, kutufuatilia na kutushauri pale inapobidi. Hamtajuta kumtazama, hamtajutia muda mliotumia kumsikiliza. Anakuja. Kaa kitaalamu.
Kaa kitaalamu. Tumpe nafasi, tumpokee kama mlivyotupokea sisi tuliotangulia. Tunaomba na huyu mgeni wetu pia apewe nafasi vile vile.
Anakuja.
Anakuja.
KASACO TV, we make it happen.